Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni siku ya Jumanne tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2022, juma la 18 la mwaka C, mwaka wa Kanisa. Ujumbe wa neno la Mungu siku ya leo: tuwapo na Kristo hatuna sababu ya kuona shaka. Karibuni sasa tusikilize Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 14 aya ya 22 hadi ya 36. Yesu aliwalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faraghani kwenda kuomba. Na kulipokuwako jioni, alikuwa huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa ni wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema, ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu akanena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akisema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama. Akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma. Nao walikuwemo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu. Na walipokwisha kuvuka, walifika nchi ya Genesareti, na watu wote mahali pale walimtambua. Walituma watu kwenda nchi zile zilizo kando kando, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, nao wakamsihi awaguse hata pindo la vazi lake tu, na wote waliogusa wakaponywa kabisa. Neno la Bwana. Wapendwa, Injili ya leo inamuonyesha Bwana wetu Yesu Kristo akiondoka na wanafunzi wake ili kwenda sehemu nyingine kuendelea kuhubiri kwa watu wengi zaidi. Kristo baada ya kuanza safari pamoja na wanafunzi wake, anawaamuru watangulie ili apate kuagana na makutano, kisha aweze kupata muda wa kusali katika utulivu. Kristo anafanya hivyo mara tu baada ya kutenda muujiza wa kuwalisha watu 5,000. Hapa Kristo anatualika sote kuona umuhimu wa kutenga muda kwa ajili ya Mungu kwa njia ya sala. Tunaalikwa kusali muda wote, maana ni kwa njia ya sala tunazungumza na Mungu na kutolea shukrani, maombi na sifa. Kwa Kristo kwenda kusali baada ya kutenda muujiza ni sehemu ya yeye kutoa shukrani kwa Mungu kwa namna anavyozidi kumjalia nguvu ya kutenda kazi yake. Anasali pia kumwomba Mungu azidi kumjalia nguvu zaidi ya kutenda mapenzi yake. Nasi kupitia Bwana wetu Yesu Kristo tuone umuhimu wa kusali kila wakati. Ili sala yetu iwe na mafanikio, lazima kuzingatia kutenga muda mzuri na kujitenga japo kwa muda na makundi ya watu na makelele, licha ya shughuli zetu za kila siku, ili tuweze kufanya mazungumzo kwa faragha na Mungu wetu. Kila tusalipo lazima tujiulize, je, sala hiyo ina utulivu? Je, sala tunayosali ina faragha? Inatoka kabisa ndani ya moyo wetu au ni sala ya nje tu? Kwa upande mwingine, wanafunzi wa Yesu wanaendelea na safari ambapo wanafika katikati ya bahari na chombo chao kinataabika na mawimbi, maana upepo ulikuwa ni wa mbisho. Upepo wa mbisho ni ule unaovuma kinyume na uelekeo wa safari. Hapa mwinjili Mathayo anaweka wazi kuwa katika safari yetu ya maisha na imani hapa duniani, mara kadhaa tunakutana na changamoto. Pasipokuwa imara katika imani na kuweka tumaini letu kwa Mungu, changamoto za maisha zitatuyumbisha na kuturudisha nyuma katika maendeleo yetu ya kiimani na maisha kwa ujumla. Changamoto hizo daima zinatualika tumuite Kristo kama mitume walivyofanya. Yeye mwenye nguvu za kutuliza dhoruba na mawimbi yanayotusongasonga maishani, daima atatusaidia. Leo mwenyewe anatufariji na kutuambia, jipeni moyo, msiogope. Kristo akiwa pamoja nasi, hatuna sababu ya kuogopa wala kuogopeshwa na matatizo ya dunia. Tuwe na uhakika kuwa atakuwa pamoja nasi kila tumwitapo kwa njia ya sala. Jambo la msingi, tumuite kwa imani. Kwa upendo wake mkubwa na huruma yake kuu kwetu, yeye pia anatuita akisema, njoni kwangu enyi msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 11 aya ya 28. Kumbe ni mwaliko kwetu tupatapo dhoruba katika maisha, tumuite Kristo. Tuwapo katika hali ya utulivu kadhalika, tumuite Kristo ili akae nasi na kuitunza amani yetu. Uwezo mkubwa alionao Yesu Kristo juu ya changamoto zetu za maisha anaudhihirisha wazi kwa kutembea juu ya maji. Kuna wakati tunakata tamaa na kudhani kuwa Mungu hayupo nasi katika maisha yetu, lakini tukumbuke kuwa Mungu ni yote katika yote, ndiye aliyezifanya mbingu na nchi na mamlaka anayo juu ya vitu vyote. Kumbe hatuna sababu yoyote ya kushindwa kumuita yeye aliye daima msaada wetu. Injili ya leo pia inatualika tuwe na imani thabiti kwa Kristo. Petro anatamani kutembea juu ya maji kama Kristo alivyofanya. Kristo anamruhusu na Petro anaanza kutembea juu ya maji yale, lakini kwa sababu ya mashaka yake Petro anaanza kuzama. Kisha Kristo anamshika mkono tena na kumwepusha na kuzama. Sisi nasi katika maisha yetu ya Ukristo tunatamani kufanya mambo mengi makubwa kadiri ya imani yetu inavyotuongoza, pengine kuwa na imani kwa mfano wa watakatifu, lakini tunazamishwa na hofu yetu juu ya macho na maneno ya watu. Kwa ubatizo wetu sisi tunathibitisha kuwa tunatamani kuishi yale aliyoishi Kristo na kwa kweli kumfuasa pasipo shaka. Tukianza kukosa imani kwake kwa sababu ya uoga, tunapoteza uelekeo wetu. Licha ya hayo, Injili inatuambia kuwa Kristo ataushika mkono wetu tusizame kama alivyofanya kwa Petro. Tushindwapo kuwa na imani thabiti, Kristo aunyosha mkono wake kutusaidia. Jambo la msingi, tuwe tayari kuushika mkono wa Kristo na kuokolewa naye. Tumuombe Mungu atujalie imani thabiti kwa mwanawe Bwana wetu Yesu Kristo, ili daima tuyaonje matunda ya imani ipatikanayo katika sala yetu itokayo ndani kabisa ya mioyo yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na kuletwa kwenu nami Frateli Filipo Steven Isonda wa Jimbo Katoliki la Kahama, mwaka wa kwanza wa teolojia katika seminari ya Mtakatifu Paulo Mtume, Jimbo Katoliki la Tabora. Mungu atubariki sote.